Vile vile mimi nataka niseme ya kwamba mbali na hii kazi yote, mimi nimesema kazi ambayo nitahakikisha ni kuunganisha Wakenya wote. Ile siasa ya zamani ya kubaguana, ya kusema hawa ni wa kabila hii, wale ni wa kabila ile, wale ni wa sehemu hii, wale ni wa mrengo ingine, hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati. Sisi wote ni ndugu moja wa taifa moja. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Elgeyo Marakwet, mnasema niunganishe Kenya ama mnataka tutenganishe? Tuunganishe. Wale wanasema tuunganishe Kenya, nione kwa tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie hivi, hiyo kazi ya kuunganisha Kenya mimi nitafanya na bidii, kwa sababu hii Kenya tukiunganisha, hata ile matatizo tuko nayo, changamoto tuko nayo, development tunataka itaendelea kwa kasi na kwa haraka, kwa sababu tutakuwa tumeungana, tumekubaliana na tunasukuma tukielekea upande moja. Tunaelewana jameni? So mimi nawauliza kwa unyenyekevu, ndugu zangu, ya kwamba wakati huu ni wakati wa hii kazi. Mimi nilipatiwa kazi na wananchi wa Kenya, na walinipatia kazi kupitia kwa manifesto. Waliniambia panga mambo ya kilimo, panga mambo ya masomo, panga mambo ya matibabu, panga mambo ya stima na barabara. Ni kweli ama si kweli? Kuna wengine wanataka niende nifanye kazi nyingine, sijui kazi gani. Nyinyi mnataka niende nifanye kazi hiyo ama mnataka nifanye hii kazi mlinipatia? Si nifanye hii kazi mlinipatia? Tuko pamoja? Tunaelewana? Na mimi nawauliza viongozi wenzangu, tafadhali tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Mambo ya siasa itafika siku yake. Hakuna haja ya kutishana. Sijui kama tunaelewana. Vitisho baridi haina maana. Tuko pamoja? Siku ya siasa ikifika, kila mtu akuje na mambo yake. Mimi nitakuja hapa na mambo ya kilimo. Mimi nitakuja hapa na mambo ya universal health coverage. Mimi nitakuja hapa na mambo ya kuunganisha stima. Mimi nitakuja hapa na mambo ya kujenga barabara. Mimi nitakuja hapa na program ya housing. Wale wengine wajipange, wasikuwe tu wanaongea hewa hapa. Kufikia saa hizi, competition is between me and my track record. Hawa competitors wengine sijawaona wako wapi? Ama namna gani? Tuko pamoja ama tuko pamoja? Na kuna watu wengine wanafikiria ya kwamba kwa sababu imechukua muda sisi tuweze kukamilisha mipango yetu, ni kwa sababu nilipata mambo ya uchumi ikiwa mahali mbaya sana, na ndio sababu hiyo nikasema kabla ya kufanya kazi ingine yoyote lazima kwanza tuweke msingi thabiti kwa uchumi wa taifa letu la Kenya. Na sababu hiyo ile maamuzi yote tumefanya ndani ya miaka 2, ndio kwa sababu leo ile mambo ya inflation ilikuwa 9% huko juu, sasa tumeiteremsha imekuja 2.7. Ile mambo ya exchange rate ilikuwa imepanda mpaka karibu 160 something, sasa imekuja hapa 120 something. Ile mpango ambayo ilikuwa imetokea huko ya mambo ya interest rate ambayo ilikuwa imepanda, sasa tumeteremsha chini. I can now say confidently the economy of Kenya is on good standing. Na sasa tunaweza kukabiliana na hii changamoto ingine yote. Tumeelewana jameni? Tuko pamoja? Tutaendelea pamoja? Mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Unataka sub county? Sub nikukure ne?